Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Kwa hiyo lengo la Mungu ilikuwa litengeneza dunia katika mfumo mzuri ili wanadamu tukae hapo, tuishi maisha mazuri na maisha ya raha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kilichotokea ni kwamba shetani akayakoroga kule mbinguni, akashushwa wapi? Duniani. Yaani kwenye hizi sayari zote alikuja kwetu. Sasa alivyokuja ndo kaanza kuvuruga kila kitu. Nimesema kwa wataalamu na vipo vifaa, hata ukisema uende shuleni sasa hivi unaweza ukawa shahidi wa haya mambo. Hizi sayari zote zinazunguka, zote zinaelea kama hii dunia, na zote zina mfumo kama huu wa dunia, zote zinazunguka. Sasa wataalamu wao wanaona sayari zinazunguka nini? Jua. Wao wanavyoeleza, wanavyoona kwa kutumia vifaa ambavyo hata wewe ukipewa utaona hivyo hivyo. Zinazunguka dunia, zinazunguka jua, sayari zote. Hata dunia kwetu inaonekana inazunguka nini? Jua. Na wakati zinazunguka, ndio maana nasema hii dunia hapa ipo kwenye, inatembea na spidi yake ni kubwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wataalamu hao hao wanasema spidi ya dunia ni kilomita 1,110,000 kilomita kwa saa hii moja. Sasa kilomita 110,000 ni kilomita nyingi, maana kina spidi kubwa. Lakini maajabu ya Mungu ni kwamba hatuoni, yani hii spidi yani hatuoni kama dunia ipo inatembea, yani hatuhisi chochote. Kwa sisi tunajua dunia imetulia, maisha yanaendelea, lakini ndivyo dunia ilivyo. Sasa hiyo spidi, bado tunarudi pale pale, hiyo spidi ya dunia, dunia hiyo inaelekea wapi? Nimesema wataalamu wao wanasema dunia kazi yake ni kuzunguka jua, kwamba tu ndio mzunguko. Ndio maana nimeona kuna mistari ile inazunguka. Lakini swali ni kwamba kibiblia hii dunia inavyokuwa inatembea na hiyo spidi inaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shetani baada kuwa amekuja duniani akaharibu mfumo mzima wa hili eneo la dunia ambalo Mungu alikuwa ameliandaa mandhari mazuri kwa ajili ya yeye Mungu na binadamu tukae pamoja tufurahi. Kilichofanyika, Mungu ilifika wakati akaona dunia tena haifai. Haifanyeje? Haifai. Akasema yani hii imekuwa mbaya mbaya kuliko hata sayari zote. Kwa hiyo mpango wa Mungu akasema sasa, ili sasa arizike, ile dunia haifai tena, ila ni kuwekwa wapi? Kwenye moto. Nafikiri wote tunafahamu hilo. Jamani, si tunafahamu kwamba dunia itakujwa kwenye moto? Hatujawahi kusikia hivyo vitu. Kwenye Biblia simeandikwa kwamba dunia itakunjwa halafu itatupwa wapi? Sasa kwa akili yangu mimi ninachoelewa, kumbe dunia inakoelekea ni wapi? Dunia inaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Kwa wanavyosema mwisho wa dunia ndio hapo, kwamba tufahamu kwamba kama ilikuwa inaelekea motoni, maana yake imefika wapi? Yaani inakaribia kumaliza safari yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dunia hii inakaribia kufika kule inakofanyaje? Inakoenda. Na kama inakaribia, na tunafahamu kwamba inakoelekea sio mbinguni. Jamani, hii dunia inaenda mbinguni.
Kwa sababu dunia yenyewe kama Isaya alivyosema, kama kwamba dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Sasa kama dunia imejaa dhambi, unafikiri itaweza kwenda mbinguni? Kwa inakoelekea ni wapi? Motoni. Changamoto iliyopo ni kwamba sisi ambao tunaelekea mbinguni tupo kwenye hii hii dunia ambayo inaelekea wapi? Hivi tunaelewana? Yaani sisi ambao tunaenda mbinguni tupo kwenye dunia ambayo kama usafiri, chombo cha usafiri, lakini hii dunia yenyewe inaelekea wapi? Yaani ni sawasawa na wewe umepanda gari, labda unaelekea Kigoma, lakini gari ulilolipanda haliendi Kigoma, linaenda wapi? Mbeya. Sasa jiulize wewe utafikaje Mbeya, utafikaje Kigoma wakati gari unaloitumia linaenda Mbeya? Jamani, sijui kama tunaelewana hapo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Isaya wakati anaandika haya mambo ilipita miaka mingi sana. Yaani ni miaka mingi. Kwamba ni miaka 800 kabla hata Yesu mwenyewe hajazaliwa. Wakati Isaya anatamka haya maneno, miaka 800 hata Yesu mwenyewe hajazaliwa. Kwa baada ya kuyatamka miaka hiyo imepita, ndo Yesu akazaliwa. Baada ya Yesu amezaliwa, akafanya aliyoyafanya, akarudi mbinguni. Na baada ya Yesu kutoka, ndo hii miaka elfu ngapi? 2000. Bwana asifiwe. Sasa jiulize, kama iliwahi kuvunjika miaka 800 kabla ya Yesu, imetikisika sana, inalewalewa sana, ikalewalewa miaka hiyo. Je, sasa hivi imefikia wapi? Jamani, hii ni mnajua Mungu ametupa akili ya kufahamu na kutambua. Sasa akili hiyo tuijue kwamba haya ni kweli kwamba imeanza kulewalewa miaka ya zamani, kwa sababu wanaojua Kiswahili kuna namna kutofautisha nyakati. Kuna wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Ukisoma Isaya anasema dunia kuvunjika imevunjika sana, inavunjika sana. Dunia kutikisika imetikisika sana, maanake tayari ishatikisika. Dunia inalewalewa, maanake wakati ule wa Isaya inalewalewa, tena inawayawaya. Hakusema itawayawaya, maana alisema inawayawaya, na mzigo wa dhambi zake utailemea. Kwa kama ni kulewalewa, kama ni kuwayawaya, ilikuwa ishawayawaya huko. Ile sasa kwenye ile dhambi kwamba ina dhambi, lakini hiyo dhambi maanake wakati ujao itaanguka. Kumbe haijaanguka bado, si ndio? Bado haijaanguka. Lakini kama ni kulewalewa, kama ni kuwayawaya, ishawayawaya sana huko nyuma. Jamani, si ndio maana ya Kiswahili hiki? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunarudi kwenye swali. Maana tuna njia ngapi? Kuna njia ya uzimani, kuna njia wapi? Ya motoni. Yaani hapa tuna peponi tena mkono wa kulia, si ndio? Huku. Kwa hiyo tunatakiwa tupitie huku. Kuzimu, motoni ni mkono wa kushoto. Kwa sababu hata Mungu wakati Yesu anasema atakavyokuwa anabagua, kuna atakaowaambia wapite huku kulia, wengine ataambia piteni wapi? Sasa si wote tutapita kulia. Kwa hiyo kumbe inaonekana kulia ndio pazuri. Sasa swali linakuja kwamba chombo tunachokitumia kinachotupeleka huko hakiendi huko, kinaenda wapi? Kushoto. Yaani sisi tunataka twende kulia, ila usafiri unatupeleka wapi? Kushoto. Na sio kwamba Haya mambo kwamba hajaanza, maana yake ndio hivyo Biblia inasema kama ni kupelekwa kushoto tushapelekwa, ila imebaki tu kwamba kule kule dunia inakoenda inakaribia kufanyaje? Kufika. Sasa dunia inafika inakoenda wakati sisi hatukutakiwa kwenda huko. Hii dunia tulionayo hapa tunapoishi ina sifa moja. Wataalamu hao wanasema ina vitu vinaitwa kani ya mvutano. Hii ni nini? Hii ni kalamu. Hii nikirusha hivi, surani narudi. Jamani, kile unachokirusha juu kinarudi. Hata wewe mwenyewe ukiruka unafanyaje? Unarudi. Sio kwamba hivi kitu hii kalamu ilitamani irudi. Yaani kuna nguvu inairudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi hatuna namna ya kutoka kujitoa kwenye dunia kwamba labda tutaruka tuiache dunia. Hapana. Hii dunia ina sumaku ambayo inatuvuta sisi na vitu vyote vilivyopo hapa duniani. Kwa hiyo wewe rusha chochote, sijifanye unatoka, haudondoki. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani, nasema waliosoma geography nafikiri tuko pamoja. Yaani hata wataalamu hawa ambao hajasoma wanasayansi wanafahamu hivyo. Hamna ambaye anaweza katoka kwenye hii dunia. Yaani ni mtu pekee ambaye ni Yesu Kristo ambaye aliweza kutoka hapa duniani katika muonekano ambao unaonekana. Yeye tu. Lakini hakuna mwingine ambaye amewahi kuthubutu. Hauwezi kwa sababu dunia inafanyaje? Sasa tunarudi kwamba hii dunia tunaona kabisa ile pale tunakaribia kufika. Na ikifika maana yake inadumbukia wapi? Yaani dunia ikifika inadumbukia wapi? Sasa sisi sasa hii dunia inayotupeleka inakaribia kutudondosha. Tunafanyaje? Safi sana, mpigie makofi mawili. Amesema tunafaulishwa. Tunafanyaje? Kufaulishwa. Hata kwenye magari kuna kufaulisha. Yaani umepanda gari unaelekea labda Kigoma. Mimi nacholeaga Kigoma, maana ndo mwisho wa reli Kigoma. Sasa kumbe gari unalolitumia linaishia Tabora, ndio umelipa nauli ya kufika wapi? Mwisho wa reli. Kwa kinachotakiwa wanakufaulisha. Wale ambao walitaka wakupeleke watakutafutia usafiri mwingine wa kukutoa pale Tabora mpaka wapi? Sasa na sisi tunatakiwa tufaulishwe. Sasa swali ni kwamba tunafaulishwaje na nani anatufaulisha? Haleluya. Haleluya. Biblia inaeleza liko lango. Yaani inaonekana Biblia inasema kuna lango moja, kuna mlango mmoja umefunguliwa ambao tukipita hapo tutachomoza, yani tutachomoka kutoka kwenye dunia tupitie hapo. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja aliimba akasema tuna kazi. Sio mwimbaji mmoja, ni waimbaji wengi maana ni kwaya. Wanasema tuna kazi katika nyumba ya Bwana ya kuwaleta watu kwenye lile lango ili tuondoke, kwa sababu makao ambayo Mungu ameandaa makao ya watu wote. Ni sawa na wewe uambie kuna wageni 10, halafu umejipinda umenunua vitu vya bajeti ya watu 10 na imepikwa, halafu nashangaa anakuja mtu mmoja. Sasa unafikiri mtu mmoja atamaliza ile bajeti? Kwa in short, hautawaza kwamba hawajaja. Kwanza unajua hawa washaniingiza hasara. Jamani, si ndio? Au ni mimi peke yangu? Yaani kama umeweka bajeti ya watu 10 halafu akaja mmoja, huyu aliyekuja anaweza akasema asante Yesu. Lakini sasa ni kwamba ile bajeti hawezi kaimaliza. Na yule aliyewaalika alitamani wote wafike. Sasa Yesu anatueleza kwamba yeye alienda, alikuja akafungua mlango akasema nakuja, afu nyie njoni. Ameenda kuandaa makao ya watu wote. Sasa inakuwaje tufikie wachache? Eti Bwana tusaidie.
Haleluya. Sasa anayeongoza hii safari ya kwenda motoni ni nani? Jamani, Bwana asifiwe. Yaani kiongozi au dereva wa hii safari kupeleka motoni ni nani? Tunajua. Yaani shetani ndo kabisa tena ameongeza spidi, yani ile spidi ya mwisho. Ndio maana nasema dunia kama ni kutikisika, imetikisika sana. Na ndio maana sisi watakatifu hatupaswi kuchekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba hapo mfuko. Fungua tu ndani kuna duara naomba. Jamani, nini? Huu ni mpira. Yaani kwa kifupi dunia yetu ipo kama hivi. Ingawa sisi tunaona iko flat, lakini ipo kama hivi. Sasa huu mpira manake ndio dunia yenyewe. Sisi tuko humu, kila kitu kipo humu. Sasa hii kama inatembea hivi, sio kama inazunguka. Yaani maana yangu ni hii, tunavyokuwa kwenye hiki chombo ambayo ndio hii dunia, kuna ile kutikisika, yaani manake kuna hali ya mtu kutoka kwenye uelekeo. Si mnanielewa? Yaani ni sawa sawa mtu aje hapa anitikise, lazima itakuwa na yumba yumba. Mimi nilikuwa na wanafunzi wangu tukawa tunataniana kama bwana, ukitaka kuona, si nimesema dunia inazunguka. Ukitaka kuona kwamba kweli dunia inazunguka, yaani kuna aina ya kofi ukipigwa utaona kabisa ile movement ya dunia, unaona kabisa hii hapa inazunguka, hii hapo. Au ni mimi tu? Yaani kuna kofi sijajua ni hili la hivi au la aje, lakini yaani unaona kabisa kama ni, unaona kabisa dunia inazunguka, unaona kama kizunguzungu vile. Mimi nahisi ile ni kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu dunia inatupeleka mkiki mkiki, matokeo yake tunajikuta tunazunguka, tunaweweseka. Na ndio maana kuna huyu ataanguka, huyu atagongana na huyu, huyu atapigana na huyu. Unajikuta mtu unampiga kikumbo bila kujua, au unakuta unamsukuma. Kwa hiyo hii misukumo na migongano ni lazima iwepo. Jamani, tunaelewana? Yaani hii mtu kuanguka lazima, kwa sababu namna tunavyotembea kwenye dunia hakuna ambaye atasimama tu imara bila kutikisika, kwa sababu dunia yenyewe inafanyaje? Kwa hiyo kwa sisi ni ile tu kwamba ukishaona mtu ameanguka, unajitahidi na wewe kwenye kuwezeka kwako unamnyanyua. Unafanyaje? Tunaendelea. Jamani, sisi tunaelewana hapo? Mika akasema usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitafanyaje? Nitasimama. Kwa lazima sisi tukubaliane na hali yoyote ile ambayo tutakutana nao. Lengo tu tufike wapi tunakoelekea. Sasa lango limefunguliwa, likishafunguliwa, yani ni sisi tujikusanye wote, tujichukue, ili sasa wakati tunafaulishwa tuondoke wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi siku moja nilikuwa nasafiri kwa kutumia treni. Sasa kuna hizi station hizi. Fika station mnatoka nje, mnapunga punga upepo. Sasa nikajichanganya, treni imesimama, mimi nikatoka. Sasa nishazoea kuna mahali inasimama sana, kuna mahali kumbe ni dakika 2. Sasa sielewi, nakuja kushtuka niko mbali kwa kule, nashangaa treni inaondoka. Sasa ilibidi sasa nianze kupiga spidi zaidi ya zile nilizonazo mimi, kwa sababu humo ndani ndio kila kitu nimeacha. Sasa kilichofanyika, na treni hawezi kasimama. Kilichofanyika, baadhi ya wale wafanyakazi wa pale kwenye treni, so wanabaki mlangoni, wakaona kuna mtu anakuja spidi, akajua huyu tumemwacha. Kwa hiyo ikabidi mmoja asimame mlangoni, Ashike nanili mlango, halafu afanye hivi mkono ili nikifika, yani nishike nikamate ule mkono, halafu afanyeje? Anivute. Sasa bahati nzuri treni ni ndefu. Treni ni ndefu. Kwa hiyo ule mlango ambao mimi nilikuwepo ulikuwa ushapita. Kwa hiyo huku nyuma walivyoniona sasa, wakati treni inatembea, ndio akaanza hiyo process ya kufanyaje? Ya kuniokoa. Sasa lilikuwa ni zoezi ambalo ningepoteza hata sekunde moja, basi ningebaki. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama mtumishi alivyosema, huku kufaulishwa hatupaswi kupoteza hata sekunde. Yaani tukipoteza sekunde basi tumebaki. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima tushauriane, tutiane moyo, tuelekezane, tukijua kwamba muda umefanyaje? Umeisha. Sasa bahati mbaya Mungu Bwana si ukoje? Yaani vile ambavyo alituthamini baada ya kuona dunia na watu wote walioko duniani wamekuwa takataka. Yaani tumekuwa takataka. Ndio Yesu kajitoa muhanga naye akajifanya takataka ili aje achukue zile nini? Au nimetukana? Jamani, mtu mwenye dhambi si mchafu? Uchafu lugha nyingine tunahitaji. Si Kiswahili tunakitumiaga. Sasa Yesu akajivika naye akajifanya ni nini? Akaja akatusafisha. Akafanyaje? Akatusafisha. Kwa maana kwamba tiketi itakayotufanya na sisi tutoke pale tulipo ni sisi kuwa wasafi, ili tuingie upande wa pili wa Mungu wa mbinguni ambao ni safi, si ndio? Sasa Yesu amekuja katusafisha, kamaliza. Kasema sasa naenda pembeni, nataka nishike kamba nivute. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa tunajikuta baada ya kushika ile kamba, ili sasa muda ambao yeye ameupanga aweze kutuvuta tukiwa kwenye ile kamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa dunia ni kwamba kila kitu kitastop. Tumezungumza habari ya mianga au nuru tulizoko hapa duniani kwamba tunapata mwanga au nuru kupitia jua na mwezi. Lakini Biblia inaeleza neno la Mungu ndiyo nuru. Yaani kuwepo kwa nuru hapa, japo sisi tunaona ni jua, tunaona ni mwezi, hii ni kwa sababu ya neno la Mungu bado lipo duniani. Siku neno litakapo stop, hata hili jua halitawaka, haitatoa mwanga. Hata hii mbara mwezi haitatoa mwanga. Kwa hiyo kwa kifupi, hii nuru tunayoiona tunaona inatoka kwenye jua, lakini kwa sababu ni neno la Mungu bado liko wapi? Duniani. Na Biblia inasemaje kwa habari ya neno kufika mwisho? Naomba nirudi kwenye Mathayo, maana Yesu pia aliwajibu wanafunzi wake kwenye hiyo sura 24 mstari wa 14, 24 Mathayo mstari wa 14. Anasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa shuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yaani dalili ya kwanza ni neno la Mungu kuhubiriwa duniani kote, katika sehemu zote. Yaani Mungu akishajiridhisha kwamba kila mtu amesikia, hapo ndo mwisho utakuja. Ili atakapokuwa utakapobaki usilaumu kwamba nilikuwa sijui. Bwana asifiwe. Sasa changamoto ni kwamba ndio maana kwamba muda mwingine tunashindwa kupambanua majira na nyakati.
Unajua mimi mwenyewe binafsi hapa huwa nakaa na tafakari. Hivi mimi ndo wa kuhubiri? Huwa najiuliza, hivi watu wanaona mimi nahubiri, hawashtuki tu? Kwa sababu mimi nilijua mimi kati ya watu watakaohubiri mimi ndo wa mwisho. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani, sio kama tunaelewana. Kwa kama ni nanili injili kuhubiriwa, imehubiriwa ulimwenguni kote. Na ndio maana kila kona, kila sehemu, na wale ambao walikuwa hatuamini kama wanaweza kufanya hiyo kitu, wanafanya. Hii ni ishara tosha inaonyesha kwamba kila kitu kipo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu ambacho Mungu amekuwa akikifanya. Kwamba Yesu Kristo baada ya kuja, kuna baadhi ya watu alivyotuangalia akaona kwamba hatuwezi tukajipeleka. Hatuwezi tukajipeleka. Kwa anachokifanya akajaribu kuteua baadhi ya watu ambao ameona wanaelewa. Akasema, Bwana naomba wewe kusanya watu njoo nao huku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wengi tunatembea kwa migongo ya watu, kwa kivuli cha watu, kwa kumwangalia mtu. Shetani naye katumia akili hiyo hiyo kwamba naye kaandaa watu ambao amewaweka kama viongozi wa kufanya kama wanatuelekeza njia, kumbe wanafanyaje? Wanatupoteza. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwisho wa dunia umefanyaje? Umekaribia.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni